Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa 8 2021, juma la 19 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza mpaka ya 13. Yoshua aliwakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu, naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Kisha nikawatuma Musa na Haruni, nikaipiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyoyatenda kati yake. Hatimaye nikawatoa ninyi, nikawatoa baba zenu watoke Misri, nanyi mkaifikiria habari. Wamisri wakawafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana, akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao, akawafunikiza. Nayo macho yenu yaliyaona mambo niliyoyatenda huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Kisha nikawaletea na kuwaingiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, nao wakapigana nanyi. Nikawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi hiyo, nami nikawaangamiza mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana na Israeli. Tena akatuma watu akamwita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani. Lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu, kwa hiyo akafuriza kuwabariki ninyi. Basi nikawatoa katika mkono wake. Mliuvuka Yordani mkafika Yeriko. Nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori na Mperizi na Mkanaani na Mhiti na Mgirgashi na Mhivi na Myebusi. Nami nikawatia mikononi mwenu. Nikatuma wavu mbele yenu waliowafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Amori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, nanyi mmekuwa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: maana fadhili zake ni za milele. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliwapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yote iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: maana fadhili zake ni za milele. Injili inatoka Mathayo sura ya 19 aya 3 mpaka ya 12. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atawaacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kuwaacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini. Naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akamwambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Injili ya Bwana. Mtakatifu Ponsiano Papa na Hipolito padri wafiadini, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.